Na mabibi na mabwana, sasa tuzikaribishe timu zote mbili uwanjani kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City dhidi ya timu ya soka ya Mashujaa FC kutoka mkoani Kigoma.
Basi na shaka hujambo na mzima wa afya tele.
Dhidi ya timu ya soka ya Mashujaa.
Karibu sana kwenye mwendelezo wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara.
Na nitakaye kuletea matangazo kwa muda wote naitwa Jilani Mtembezi.
Hii leo tunautazama mchezo wa Wagonga Nyundo, timu ya Mbeya City ambao wako nyumbani katika uwanja wao nyumbani, na mchezo wa kwanza kabisa kwa timu hii ya Mbeya City chini ya kocha Salum Mayanga.
Karibu sana ushuhudie ligi kuu ya NBC na kutakia usikilizaji na utazamaji mwema.
Na kwenda kwenye picha ya kumbukumbu, siku na tarehe kama ya leo walikutana kwenye uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Jopo la waamuzi kama ambavyo linaonekana, Ali Mnyupe kutoka Morogoro, kikosi cha Mashujaa kama ambavyo kinaonekana, Patrick Muntari Evans kwenye milingoti mitatu, Mudathir Abdallah Said, kocha mpya wa kikosi cha Mbeya City Salum Mayanga aliwahi kuifundisha pia timu ya Mashujaa FC, lakini kama ambavyo anaonekana Julio Alberto Tarantin Pereira, huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Mashujaa. Michezo 19, ushindi mara 4. Kipenga cha mwamuzi wa kati Ali Mnyupe kinapulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Inatengwa pembeni kule, taratibu akijipanga tena Yahya Selemani Mbegu, nafasi Msuya anaweka ndani, Tobias anaicheza maridadi mno. Hija Shamte kama anapiga anakataa, Lida mpira umekwenda nje leo. Hija Shamte wanakuja Mbeya City, nafasi hapa, weka ndani, Willy anacheza maridadi mno, mlinda mlango cheze mpira ule, Mpoki Mwakinyuke jaza ndani kule, Crispin yake nzuri, 1 2 3, Ambo na Mali, Eliud Ambokile anakwenda chini, mwamuzi anamwambia nyanyuka, wacha utani wewe. Allah, alikwenda chini Eliud Ambokile, mwamuzi anasema hiyo ni shoulder to shoulder, hakuna madhambi mepesi namna hiyo. Na Musa akafanikiwa kugusa mpira ule ambao mwamuzi anaamuru kwamba unakuwa ni mpira wa faida. Imeiona baskeli ya miti inatengwa mali pembeni kule, sasa Vuai anamimina ndani kule, mpira unakwenda nje, lakini tayari amejenga kibanda. Anapambana tena Mashujaa, cheza mpira mrefu ndani kule. Oh, maridadi mno ile. Baadhi tu ya timu ambazo amechezea. Firimbi ya mwamuzi wa kati Ali Mnyupe kutoka mkoani Morogoro inapulizwa.
Dakika 45 kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya jiji la Mbeya.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Fisho anamwambia naam, tuko sawa sawa, tuko barabara.
Na ninayekuletea matangazo naitwa Jilani Mtembezi, nakukaribisha sana.
Kipenga chake Ali Mnyupe kinapoulizwa, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha pili.
Mchezo wa kipindi cha pili umeanza, Mbeya City 0 Mashujaa 0. Karibu, endelea kutazama.
Samson Mwalianzi mpira wake wa kwanza anapiga kofi mpira ule, lakini Ambokile mara nyingi mimina cross nani anaikamata na mtoka anaikamata tena, anasema hakuna penalty nyepesi. Timu ya kizazi kipya wanakoma kumwanya Mbeya City na mashabiki wao, na mapigo na mwendo aliipoza kwenye pakacha ile. Mpoki Mwakinyuke aliukosa mpira na mwamuzi wakati anapuliza kipenga kile,
Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC zinakamilika katika uwanja wa Sokoine kwa matokeo ya timu zote mbili kugawana alama 1-1 baada ya kutoa suluhu ya bila kufungana.
akizimaliza dakika 90 mechi ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara, mechi ya Mbeya City wakiwa nyumbani dhidi ya Mashujaa. Mechi ya kwanza Mbeya City baada ya uwanja wao nyumbani kufunguliwa,
Kesho ligi kuu ya NBC itakuwa inaendelea tena katika uwanja wa Sokoine kwa mchezo kati ya Mafago ya Tanzania Prisons dhidi ya TRA, mchezo unataraji kuanza majira ya saa 10 kamili za jioni.
uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Leo ndiyo mechi ya kwanza inachezwa ya mashindano tangu umefunguliwa baada ya kufungiwa na bodi ya ligi kufuatia sababu mbalimbali.
Studio.
Na mechi ya kwanza hapa inakamilisha rekodi ya Mbeya City kuto kuifunga Mashujaa katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa siku za hivi karibuni. Ulikuwa ni wakati wangu mzee wa unyo unyo. Naitwa Hassan Ahmed. Mbeya City 0 Mashujaa 0.